Wamachinga nchini wanaungana na serikali katika maombolezo ya msiba waliyekuwa Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edward Lowassa, msiba ambao umetokea Februari 10 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari jijini humo, makamu mwenyekiti wa Machinga Taifa Steven Lusinde amesema wanasikitishwa na msiba huo ambapo Lowassa alikuwa ni kiongozi mzalendo na mtetezi, kwani wananchi wanamkumbuka kwa mema aliyowatendea wamachinga ikiwemo kutatua kero zao. Lusinde amesema wanaungana na Watanzania wengine ili kuuaga mwili wa Edward Lowassa na kuendelea kumwenzi mambo mema aliyowatendea.
Kwanza nichukue nafasi hii kumpa pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa msiba mkubwa wa Waziri Mkuu mstaafu ndugu yetu Edward Ngoyai Lowassa uliotokea tarehe 10 saa 8 mchana pale Muhimbili, lakini pia na Watanzania wote kwa ujumla kupatwa na huu msiba mkubwa kabisa wa kitaifa. Lakini mimi nitamkumbuka Lowassa kwa mambo matatu kifupi. Moja, nitamkumbuka Lowassa akijiuzuru waziri mkuu pale bungeni Dodoma. Alinifundisha mambo mawili. Alinifundisha kwanza, alisema najiuzuru kwa manufaa ya chama changu, lakini akasema najiuzuru kwa manufaa ya taifa langu. Lakini alianza kwa kusema nimetafakari sana. Ni maneno matatu ambayo mimi kwangu binafsi yalinijenga sana. Kwanza ukitafakari, kwanza anasema alianza kutafakari, lakini pili akasema anajiuzuru kwa manufaa ya chama chake, lakini tatu akasema anajiuzuru kwa manufaa ya taifa lake. Haya maneno ni makubwa na ni mazito. Ukiangalia kwa juu juu unaweza kusema tu ni maneno ya kawaida, lakini kwangu mimi yalikuwa ni maneno ya kizalendo zaidi. Kwanza alikuwa ni kiongozi wa mfano. Waziri mkuu sio nafasi ndogo, ni nafasi ya tatu nahisi kiuongozi. Mtu kuchukua tu nafasi ya kusema anajiuzuru, maana yake alitanguliza uzalendo mbele kama alivyosema maneno yake, akatanguliza chama chake mbele, lakini alitafakari sana. Lakini pili, pia namkumbuka Mheshimiwa Lowassa akiwa waziri mkuu alikuja Kariakoo, lakini pia alikuwa anasikiliza sana shida za Watanzania ikiwemo sisi wa machinga. Uikumbukwe kama unakumbuka vizuri, yaliwahi kujengwa mabanda shule ya Uhuru, yaliyozunguka shule ya Uhuru na Uhuru kule yalijengwa mabanda. Ule ulikuwa ni mradi wake na alikuwa na maono makubwa sana juu ya sisi wa machinga. Na ikumbukwe baada hata kujiuzuru ye mwenyewe waziri mkuu, na ile hadithi ikafia pale, tukaendelea kupata manyanyaso na mateso. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kipindi kile yeye alihakikisha anatusimamia katika jambo hilo. Lakini pili, tatu, pia namkumbuka pale alipohama chama, lakini pia namkumbuka pale aliporudi chama, kwenye chama chake cha Mapinduzi. Alisema neno moja tu, amesema sina maneno mengi ya kuzungumza, CCM ni chama changu na mimi nimerudi kwenye chama changu. Hakuwa na maneno mengi. Kwa hiyo najifunza mambo mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Alikuwa ni mtu jasiri, alikuwa ni mtu mwenye maamuzi, alikuwa ni kiongozi shupavu. Kwa hiyo kwa kusema hayo, maana yake taifa limepoteza mzee wetu ambaye pengine angeendelea kutupa mawazo na ujasiri kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam Namoto Yusuf Namoto amempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa shilingi milioni 10 kwenye kila mikoa ili ziweze kujenga ofisi za wamachinga.
Awali yote, kwanza niseme tumepokea kwa huzuni na masikitiko makubwa sana kifo cha kiongozi wetu mpendwa, Waziri Mkuu mstaafu, ndugu yetu Edward Ngoyai Lowassa. Amekuwa ni kiongozi ambaye kwetu sisi kama machinga ameacha alama. Mheshimiwa Lowassa alikuwa mmoja ya viongozi ambao walikuja Kariakoo kutusikiliza, kusikiliza maoni yetu, wakati huo tukiomba angalau halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ituruhusu kufanya biashara angalau kuanzia saa 10. Ilikuwa ni moja ambayo ya maombi tulimuomba na alitusikiliza.
Wakati alifanya juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba sisi kama wamachinga tunapata uhuru na kuepuka ule usumbufu wa migambo kuweza kutusumbua kama mnakumbuka wakati ule. Lakini ukiondoa hilo, Mheshimiwa Lowassa alikuwa ni kiongozi mzalendo. Tumeona wakati akiwa waziri mkuu kuna changamoto zilijitokeza kuhusiana na mkataba ule wa umeme wa kampuni ya Richmond. Ni kipindi ambacho alichukua hatua ya kizalendo na ya kiwajibikaji ya kuweza, alitangaza kujiuzulu kama kiongozi mwadilifu, kiongozi mzalendo, ingawa alieleza masikitiko yake ya kuto fikiwa na ile tume ya kuweza kuhojiwa, kushirikishwa. Kwa hiyo yote hiyo inaonyesha ni namna gani Mzee Lowassa alikuwa ni kiongozi mzalendo, mwadilifu, lakini kikubwa aliyekuwa tayari kuwajibika hata pale zinapokuja tuhuma zinazohusu ama watendaji wake au watendaji walio chini ya idara zilizo chini ya ofisi yake. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, na sisi kama machinga, kama Watanzania tutamkumbuka kwa yote mema ambayo amelifanyia taifa hili.
Mwili wa marehemu Edward Lowassa unatarajiwa kupumzishwa katika nyumba yake ya milele huko Monduli mkoani Arusha Februari 17 mwaka huu.